Kisa siasa, FIFA watuma barua Yanga waomba ushirikiano. Unaambiwa shirikisho la soka duniani FIFA limetuma barua rasmi kwa klabu ya Yanga Sport Club likieleza kuanza uchunguzi dhidi ya klabu hiyo kutokana na kuhusishwa kwa masuala ya kisiasa katika shughuli zake. Katika barua hiyo, FIFA imeeleza kuwa inafuatilia kwa kina mienendo ya viongozi na klabu kwa ujumla ili kubaini kama kanuni za kutochanganya siasa na michezo zimekiuka. FIFA imeitaka Yanga kutoa ushirikiano wa karibu katika uchunguzi huo na kuzingatia maadili ya michezo, ikionya kuwa hatua kali zitachukuliwa endapo itabainika kuwa klabu ilihusisha siasa katika uendeshaji wake. Mpaka sasa Yanga haijatoa kauli rasmi juu ya barua hiyo, huku wadau wa soka wakisubiri matokeo ya uchunguzi huo wa FIFA unaweza kuwa na athari kubwa kwa mustakabali wa klabu na soka la Tanzania kwa ujumla, ambapo inaelezwa kwamba baada ya rais wa klabu ya Yanga kuweza kuchangia pesa kwenye moja ya chama cha siasa hapa Tanzania, basi wadau waliweza kumiminika kwa kudai kwamba wamekiuka maadili na sheria na kanuni za FIFA ambazo zinakataza kuchanganya siasa pamoja na soka, ambapo katika uchangiaji huyo alidai kwamba klabu imechangia takriban milioni 100, huku wadau baada ya kusikia tangazo hilo na kuona macho yao kwa kuwa uchangishaji huo uliendeshwa mbashara, basi wakamiminika kwenye peji ya FIFA huku wakiwa wanashtaki kwa kudai kwamba rais wa klabu hiyo ameweza kujihusisha na masuala ya siasa, huku akitaja moja kwa moja klabu hiyo kwamba imechangia kiasi fulani, lakini baadaye klabu hiyo iliweza kutoa ufafanuzi wa pesa ilikotoka, wakidai imetoka kwa GSM, na baadaye ujumbe wakaufuta fasta kwenye mtandao wa kijamii, na ndipo ambapo baada ya kuziona hizo comment FIFA wameamua kuweza kufuatilia hilo swala kiukaribu zaidi, kwa kudai kwamba Yanga waweze kutoa ushirikiano wao, na kama endapo ikionyesha kwamba klabu ilishiriki kwa namna yoyote ile kuweza kushiriki kwenye masuala ya siasa, basi hatua kali zitachukuliwa. Ikumbuke kwamba FIFA hairuhusu kuchanganya siasa pamoja na michezo, wakidai kwamba huenda kukawa hakuna haki na upendeleo ukawa mwingi.